Wavulana 23 wamepashwa tohara kwenye tambiko iliyofanyika kwa majuma 2 kwa jina mpango wa ushauri wa wakfu wa Njema jijini Nairobi.
Mpango huo wa Kikristo unaojumuisha ushauri wa kisasa na amali za kitamaduni.
Akizungumza kwenye hafla ya kufuzu katika kituo cha mafunzo ya wanachama wa vilabu vya wanyamapori nchini kwenye barabara ya Lang'ata, kasisi mstaafu Daktari John Macharia alianzisha mpango huo miongo 2 iliyopita. Alisema unatoa tambiko mbadala ambayo ni salama na inayoleta mabadiliko kwa ile ya kitamaduni ya upashaji tohara, ambapo wazazi na wavulana wamesema mafunzo hayo yamewaandaa kuwajibika.
Wavulana hao pia walipata mafunzo kuhusu Ukristo, maadili, elimu ya masuala ya kimapenzi, matumizi ya mihadarati, katiba ya Kenya, wajibu wa kiraia na afya ya kiakili na kuangazia mfadhaiko wa akili miongoni mwa watoto.
We are providing an alternative that now blends Christianity and the good values of our cultures. We are blending them. We are actually doing what we call contextualization. The good things about our culture, bring them together with Christianity, come up with something hybrid.
We are being taught on an ideal child. No one is perfect. So we are told that when you go home, we respect children to them and be impactful men to the society.
The main teachings that I look for, I've been looking forward to and they have been taken through, is the teachings around moving from childhood to adulthood, being more responsible in the community, being more responsible in the family.
Children undergo depression and they have stress, they have anxiety, just like grown-ups. And so in our session today, we're trying to unpack the challenges that are in the community today and the mental health issues that children have.